Aliyekuwa rais wa taifa la Burkina Faso Blaise Compaore huenda akatumikia kifungo cha miaka 30 gerezani kutokana na tuhuma za kuhusika na mauaji aliyekuwa rais wa taifa hilo Thomas Sankara. Hatua hii inakuja mara baada ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi ambayo imeiomba mahakama kifungo hicho cha miaka 30 gerezani dhidi ya rais huyo anayetuhumiwa kuwa mfadhili mkuu wa mauaji ya mtangulizi wake Thomas Sankara aliyeuawa na wasaidizi wake 12 wakati wa mapinduzi ya mwaka 1987. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imeiomba mahakama imtambue Blaise Compaore ambaye hakufika mahakamani kuwa na hatia ya kuhatarisha usalama wa taifa, kuficha maiti na kuhusika katika mauaji. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi pia imeomba kifungo cha miaka 30 dhidi ya mkuu wa kikosi chake cha walinzi Hyacinthe Kafando ambaye pia hakuripoti mahakamani na kifungo cha miaka 20 dhidi ya Gilbert Diendere, mmoja wa viongozi wa jeshi wakati mapinduzi ya mwaka 1987. Miaka 35 imepita tangu mauaji ya kushtua yalikuwa rais wa taifa hilo la Burkina Faso wakati huo Thomas Sankara yalipotokea. Wanaume 14 wakashtakiwa mahakamani wakishutumiwa kushiriki katika mauaji ya mwanaume anayefahamika kama The Guevara of Africa. Mwafrika huyo mwenye haiba kubwa alipigwa risasi na kuuawa alipokuwa na umri wa miaka 37 katika mapinduzi ya tarehe ya 15 Oktoba mwaka 1987 aliyomuweka madarakani rafiki yake wa karibu Blaise Compaore. Miaka minne kabla, wawili hao walikuwa wamefanya mapinduzi yaliyomuweka madarakani Thomas Sankara kama rais wa taifa hilo. Bwana Compaore ni miongoni mwa watu 14 wanaoshutumiwa kwa mauaji ya Sankara, lakini kwa sasa yuko hamishoni katika nchi jirani ya Ivory Coast ambako ametorokea mara baada ya kulazimishwa kujiuzulu wakati wa maandamano makubwa ya mwaka 2014. Alikanusha mara kwa mara kuhusika katika kifo hicho cha rafiki yake wa karibu kabisa Thomas Sankara na amesusia kesi hiyo. Mimi ni Harith Jaha.